Huyu si kataka yeye kwenye zero tuweke saba. Hasa si kwenye zero tunatoa ile saba tunaweka moja. Si vitobo kama hao ndio kitambo tushaishi na oya mtaa wote wa kwangu.
Mama mwizi! Jamani mwizi, mwizi! Jamani mwizi! Jamani mwizi yangu majirani.
Shoga yangu za kwa dini nipo shoga, haonekani ujue. Alafu mbona kinyonge? Sijakuzoea hivyo mwenzio.
Yaani wewe shoga yangu, nina majanga hadi akili haipo. Unajua haipo, yaani mpaka nachanganyikiwa.
Majanga yapi tena?
Nimemfumania mume wangu. Yaani tena bora hata ingekuwa sehemu tofauti, gesti au wapi. Nimemfumania kitandani kwangu.
Chumbani? Halo. Shoga yangu nitakupigia eh? Sawa? Nitakucheki.
Haya.
Bado inakuwaje?
Poa, shikamoo.
Marahaba, umetokea wapi?
Shule.
Na huko unaenda wapi?
Nyumbani.
Unanijua mimi hapa?
Hapana.
Kwa nini unapita pita njia ya mazingira kama uko peke yako hapa?
Mimi nimepita tu njia.
Hebu kaa chini, kaa chini kwanza, kaa chini. Hivi umepewa hela ya shule hapo kwa mkoba wako?
Sina hela.
Unatumiaje sasa hela watu alafu unapita peke yako hapa njia kama hii peke yako hapa?
Nisamee tu kaka.
Haya, wewe hapa umekuja kufanya nini? Huku umepita umekuja kufanya nini wewe? Unapajua huku?
Nimepita tu njia.
Yaani shule ilipo na wewe unapopita vitu tofauti. Nje unajua? Usije ukapita nje tena. Si unanielewa?
Sawa.
Kwa makini. Hey. Au unaelekea unaelekea. Hem, twende nikusindikize. Hata kupita nje usijua.
Mwanangu, huu mguu unavyoona wa kwako.
Mm.
Sio huo, huu mguu wa kwako wewe, umepata wewe.
Mguu wangu mimi. Haya, yaani unamaanisha kwa nifuata?
Eh.
Nielekeze ndugu yangu.
Wewe acha mshikaji wangu. Yule mshikaji tulimuzia ile PC rafiki yangu ile, si kaja bana kuleta noma.
Ah?
Wewe mwanangu, wewe acha tu. Kaleta michezo sio mchezo. Kazingua. Sijui nafanyaje hapa mwanangu.
Kweli mwanangu, haya yetu sote haya. Haya yetu sote.
Vipi?
Ukisikia mwanangu kifo cha nyani miti yote huteleza. Ndo leo.
No.
Hata mimi mwanangu nilikotoka, mke wangu kazingua kinyama. Yaani kanoki kanoki.
Mchepuko tena. Wewe mwanangu, ni bado hujaacha mambo ya michepuko tu.
Tuachane nayo. Tunafanyaje kwenye hili?
Mwanangu, hapa mwanangu tujilipue tu. Hatuna cha kufanya. Sisi tujilipue. Tukaiuze ile mashine.
Oh, mwanangu hapo kwa kwangu kwenye hiyo account ni nzuri hiyo. Nzuri hiyo mwanangu. Tuchukue lawama, tuibebe tu lawama mwanangu. Unasema
Amini, hatuna cha kufanya. Wote ndio tukaisukume tu.
ndoke.
Kiswampa, naomba unisaidie kutunza siri hii. Mimi na siku ya pili sasa hivi sijaenda nyumbani. Naomba niende nyumbani, ila naomba usimwambie kaka yako.
Sawa, mi nakusaidia tu kama binadamu mwenzangu, ila kama ukijua unanitia matatizoni, mi nakuruhusu uondoke, lakini usije ukarudia yale makosa.
Unavyotoka hapa, uende moja kwa moja mpaka nyumbani kwenu. Usinitafutie matatizo. Sitaki matatizo mengine.
Sawa, nimekuelewa. Siwezi kupitia sehemu nyingine.
Sawa.
Njoo. Yeah. Sogea. Nenda. Unamwona sawa. Sasa
Hey, afadhali nimekuona. Hivyo una akili timamu wewe? Una akili timamu na kuuliza?
Sidhani na sitaki kukuuliza kwa nini unanitoa akili.
Lazima nikutoe akili kwa sababu ungekuwa una akili timamu usingethubutu kuingiza mwanamke ndani kwako, chumba unacholala wewe na mkeo. Huoni aibu?
Yaani kwa jinsi ninavyokuheshimu, ninavyokusamini, sidhani kama ungeongea upuuzi kama huu.
Huoni kama ni fedheha? Nisikilize kwa makini. Yule binti kama umemchoka, mrudishe kwao. Mpe talaka aende kwao, alafu uendelee na mambo yako mengine.
Kwa muda ninaopoteza hapa ni bora ningekuwa ulabuni na kunywa na washikaji zangu kuliko kusikiliza hapo unachokiongea, ambapo ni vitu ambavyo havieleweki. Huna cha kuongea, tembea. Tafuta neno la kuniambia, la kuniongelesha na kunipotezea muda wangu kama unavyoongea. Sio hivyo unavyoviongea. Sikuelewi na sidhani kama vitu si umevitoa wapi.
Kwako wewe utaviona ni vya kipuuzi kwa sababu haujitambui, lakini kwa mtu anayejitambua hivi vitu ni vya muhimu sana kuliko hata huo upuuzi wako unaofanya wewe. Mrudishe binti wa watu kwao, usimzeeshe, ana wazazi yule.
Yanahusu nini sasa?
Shoga yangu, hivi utaendelea kuteseka mpaka lini?
Shoga yangu, mapenzi.
Ah, wewe bwana wewe, changamka. Wewe mtoto wa kike alafu bado mbichi. Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kaa leo, kesho siku ya pili, mwambie mumeo una mimba. Umenielewa? Likishindikana hilo nifate. Sinanijua eh? Likishindikana hilo nifate. Nikupe ujuzi mwingine.
Ujuzi gani tena?
Akitoboa hapo, yaani ikishindikana kabisa, akawa haeleweki, njoo twende pale ba uone kama hakufati.
Ba kufanya nini shoga yangu?
Wewe sio mtoto, wewe mtu mzima. Upo. Wewe nenda kafanya nilokuambia basi. Kwa heri, mimi naondoka.
Ah, kichwa wangu inakuwaje? Fresh mzungu wangu. Kuna mzigo nauza hapa mwanangu. 35 tu mzee wangu.
35. 35 mbona nyingi mchezo?
Wa nyingi wapi cha wangu? Tunaona jua kale hapo, mnaona mzigo huu.
Hela nyingi hiyo, punguza sasa yenyewe tushanunua hadi iPhone 15,000 hapo wenyewe mwanangu.
15 kicha wangu wapi? Sasa sabuni ndugu yangu atandika hiyo ndugu yangu.
Sabuni sasa.
Ndio mzigo mwenyewe. Hebu mwanangu uangalie kwanza.
Sasa iPhone na hii hapo unasemaje?
Uangalie mzigo kwanza alafu.
Mzigo mimi nimeuona, mzigo wa kwenda, lakini mwenzio mwanangu kwa shilingi 15,000.
Hamna 15. Hebu shuka mpaka 30.
30 hapa mwanangu kiukweli hamna kiukweli.
30 bila kuachia mzigo ndugu yangu.
Hapana, hiyo niuzie kwa shilingi 15,000 hapo wenyewe baridi.
Umetoka nao mbali kicha wangu jua.
Hapo wenyewe simu zenyewe imetoka kununua kwa shilingi 15,000 iPhone.
Ah. Kwa hiyo tayari mmeshampiga boya huko, au sio? Mmeshamliza mtu huko. Na unakuja huko na isebenza, au sio? Oya we mboi.
Poa.
Shingapi amekwambia?
Hii imeuziwa shilingi 15. Ya mwenyewe imenunua 15,000 mwanangu.
Kwa mbona una akili timamu kweli wewe ushakuona wapi smart kama 15,000?
Lakini timamu vipi sasa yenyewe tushanunua hadi iPhone 15,000. Sasa 15,000 unaona vipi? Hapo yenyewe ndio bei zetu hizo. Mimi yenyewe nishanunua hadi iPhone 12,000. Usinichanganye hapa hivi.
Ah, kwa mwanangu ndo wale maduduka, au sio?
Nakwambia mimi yenyewe nishauziwa iPhone 12,000 hapa, usinichanganye.
Kwa mwanangu wewe unafurahia mwanangu.
Ndio nakwambia mwanangu usinichanganye baba. Wewe kama vipi sepa.
Oya wewe. Kwa mwanangu kama mmemliza mtu mmekuja kuja kicha wenu, au sio?
Mimi nimeshauziwa hapa, wewe unasemaje?
Kwa hiyo mwanangu dalali. Kwa hiyo mwanangu kuna Watanzania wanalia huko, wanahangaika na mali zao, watu wanapambana, wanafanya kazi usiku na mchana, wananunua vitu vyao wanaweka ndani. Wajinga kama wanakuja wanavunja, wanakuja wanauzia watu kama nyinyi, mnaona lao, sio?
Oa sasa yenyewe ndo baridi po. Poa tu zenyewe.
Oya wanangu, mimi nikiwachekea nyinyi hapa nyinyi, hii nchi haiwezi kuendelea.
Bela sasa alikuwa akimbia, mbona kaka
Kwa maana mambo ya wizi, mwenye yake afe. Sasa mwanangu, mali ya wizi.
Bela inabidi akimbie.
Wa sisi Tanzania hapa sisi msimamo wetu ile ile, mimi sasa mchoma.
Akimbie pale. Ilibidi awaache.
Wewe sasa mimi nakuja kukuvunja, mimi nakuja
Akacheka Bela.
hivi watu mnachukuliaje nyie? Watu wanafanya kazi kwa shida, nyinyi hapo mnakuja mnawaibia. Kama yeye alipata losa ya yote yake na nyinyi mnakosa. Hapo nendeni mkaambia jingoziwa na kuiba. Wazao hivyo, nendeni South Africa huko mkaibe. Mnaibaje kwa wenzio nyie vipi? Mnajichukuliaje kwa? Wa mimi ndio kuja kufanya kitu kibaya nyie. Wajinga.